Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Sayyidun Nabahani akasema falaulahuma kunna wala baqina, law ma kana Muhammad ma kunna fil islam ma baqina ala alhidayah. Lau kama sio mtume tusingejua Uislamu, lau kama sio mtume tusingemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ibrahim Inyas katika Taisirul Usul, kitabu chake kinaitwa Dawawinu Sita, alisema Muhammad miftahu futuhati sayyidi wa khatamu silki khatman muqaddama bihi nala kullu anbiya manalahum bihi zinatul khadrat wa qar wa azuma rasulun min al-maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan daima wa mu'azzama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio miftahu futuhati sayyidi. Sheikh Ibrahim anajizungumzia yeye kwamba Mtume Muhammad ndio funguo wa kila jambo. Uweze kumjua Mwenyezi Mungu lazima upitie kwa Mtume Muhammad. Imekuja katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema kuntu kanzan mahfiya, mimi Allah nilikuwa ni kama hazina iliyojificha. Fa khalaqtu khalqa, nikamuumba kiumbe. Fabihi, kwa huyo kiumbe, arafuni, wakanijua mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Uweze kumjua Mwenyezi Mungu lazima upitie katika mitume wa nani? Mwenyezi Mungu. Ndio maana mmoja akasema Muhammadun basharu la Muhammadun basharu la kalbashari innahu kalyaquti baina alhajari. Mtume Muhammad ukimtazama ni kama yakuti. Ukichukua mawe ukiyaweka, ukichukua na almasi utajua ile ni almasi na haya ni mawe yaliyochoka. Huyo ndio Mtume Muhammad. Ndio maana kila mmoja akasimama akaruka, hatumfurahikii sio tumfurahikia nani? Mtume Muhammad. Dr. Muhammad Ali Katani katika Mashail al-Azhari anasema inna man dallaka ala khairi wa nahaka ani shar wajabat alayka mahabbatuhu, yule ambaye alikukataza shari akakuamrisha khairi, wallahi ni wajibu kwako wewe kumpenda. Lianna tab'a as-salimu yuhibbu kulla jamili, maumbile yaliyokuwa salama ukipenda kila kilichokuwa kizuri. Nani ambaye asipenda biriani hapa? Nyosha kidole. Lakini walaisa fil wujudi ajmalu min sayyidina Muhammad, katika dunia hii hakuna kilichokuwa kizuri kama Mtume Muhammad. Sheikh Ibrahim akasema wallahi la tulfi li Ahmada thaniyatan fa Ahmadun jawharun lan yuqassama, kwamba katika dunia hii hawezi kupatikana Muhammad wa pili. Muhammad ni mmoja, ni kama lulu isiyogawanyika. Akasema fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fataha habibullahi mal ghairu ma wa ma. Ukiniuliza mimi rafiki katika dunia, fataha huyu Muhammad. Yaqulu al-mufassirun, wasema taha ina maana mawili. Maana ya taha maana yake illa man ata Allah biqalbin salim, yule ambaye atakemjia Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika, basi huyo ni taha. Ndio maana mtume moyo wake ulikuwa hauna hasadi na kiumbe chochote. Hiyo tafsiri ya kwanza ya taha. Tafsiri ya pili, taha wanasema ni mashu ila jannati la mathila laha, ni mwendo ambao mwanadamu atatembea nao kwenda katika pepo. Mwendo huo hauna mfano na mwendo wa aina yoyote. Eti unaona katika pepo kuna mwendo wa mchezo jamani? Mama Samia kuja Ikulu pale utatembea mwendo aina gani? Hata ukiwa na mwendo mbaya kama kwangu utaenda na mwendo mzuri, kwa sababu anayekuita ni nani? Anayekuita ni nani? Ni raisi. Al-Imam Ibn Ata Iskandari katika Al-Hikam anasema innama ja'ala Allahu al-akhirata mahallan jazaa liibadihi al-mu'minin, Mwenyezi Mungu ameiandaa akhera ni kwenda kukulipeni nyinyi Waislamu.
Lianna dunya la tasau ma yuridu an yutihum Allahu jalla jalalu, hii dunia haina uwezo wa kubeba malipo anayotaka Allah kukulipeni. Waislamu, sisi tunaelewana? Subhanallah. Qaqa ibn Aus aliulizwa swali, ya Qaqa ibn Aus akhbirna ma yushawiquna bihi ila aljannati, ewe Qaqa, tueleze ni jambo gani ukituambia litatupa shauku kuitafuta pepo ya Allah. Qala fiha Rasulullah, ndani ya pepo kuna Mtume Muhammad. Jamani, hivi kuna furaha katika pepo je unakutana naye Mtume Muhammad? Sasa Al-Imam Ibn Jawzi katika Bustanul Adhim ana maneno anasema, wallahi idha ahabba Allahu abdahu, anasema yassara lisanahu bisalati ala habibi Muhammad. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake, Mwenyezi Mungu akimpenda nani? Mja wake. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu hulainisha ulimi wa mja kwa wingi wa kumtaja Mtume Muhammad. Ndio maana leo mmekusanyika mnamtaja nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ibrahim akasema, fa waqti wa saati saraftu li dhikrihi salatan wa madhan qad sirtu jailama. Ukimsalia mtume katika dunia hutokuwa na njaa. Ukimsalia mtume katika dunia hutokuwa na taabu. Ukimsalia mtume katika dunia huna mtoto, utampata mtoto kwa baraka ya Mtume Muhammad. Wa salamu alaykum.